حبك يا خير خلق الله ما نفدا، وما توقف يوما ما ولا بردا. ما زرت دارك في شوق يؤرقني، إلا تزايد عندي الشوق واتقدا. حبك يا خير خلق الله ما نفدا، وما توقف يوما ما ولا بردا. ما زرت دارك في شوق يؤرقني، إلا تزايد عندي الشوق واتقدا.
Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama khutba yangu ya leo ataponiafikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitasimama na mada hii ambayo ni mada muhimu. Pia mada kama hii nitaianza kwa sigha ya sual, bimaana ni mada inayouliza swali. Mada yenyewe ndugu Muislam, mimman tatarabba jiluna, wapi wanapochukua malezi vijana wetu. Hii ndiyo khutba yetu ya leo, wapi wanapochukua malezi vijana wetu. Naam, kila mmoja afaa alifahamu jambo kama hili, na kila mmoja afaa ajiulize suala kama hili. Maadamu wewe una nafasi katika jamii kama mlezi, suala kama hili lazima liwe likija itikraran katika ubongo wako. Mambo ni mengi na jibu la maswali hili bila shaka ni moja. Je, twataka tufahamu kijana huyu ama generation hii ambayo tuko nayo, je, wanachukua malezi kutoka kwenye kitabu cha Allah na mienendo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Suala la kwanza. Ama generation kama hii, kijana kama huyu anachukua malezi kwenye mitandao kama Facebook, lazima tulifahamu. Kijana kama huyu anachukua malezi kwenye Instagram, lazima tulifahamu. Kijana kama huyu anachukua malezi kwenye ma TV yaliyomo katika majumba, lazima tulifahamu. Au bilbi'ati allati ta'ishu fiha. Ama kijana kama huyu anachukua malezi yale ambayo mazingira anayoishi katika mtaa aliyopo kijana kama yule. Ndugu wa Islam, haya yafaa yazunguke kwenye kichwa cha kila baba ama kichwa cha kila mama. Limadha kathrati shakawa wal-lawma bifasadi almujtama? Kwa nini shakawa zimezidi, lawama zimezidi, kila mtu ashtakia, ulimwengu umeharibika, mujtama umeharibika, vijana wameharibika, si waume wala si wa kike. Kwa nini maswali maswali kila sana dakika? Kwa nini talaumu mujtama, generation imeharibika? Ndugu Muislamu, in dalla ala shay yadullu ala anna abnaana wa banatuna ma tarabbau bitarbiyatin sahihati allati tarakaha nabiyuna Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Likionyesha hivi Tukiona mujtamai umeharibika, vijana wameharibika, basi jua ndugu Muislamu kwamba hawa vijana wetu wa kiume, vijana wetu wa kike hawakulelewa katika malezi sahihi aliyoyaacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bal tarabbau bilbi'ati shaytaniyya algharbiyya, bali vijana kama hawa, generation ambao tunaishi nayo, wamelelewa katika mazingira ya kisheitani, mazingira ya kiumagharibi. Hilo ni lazima tulikubali. Walipopata malezi kutoka kwenye ma Facebook, walipopata malezi kutoka kwenye ma Instagram, walipopata malezi kutoka kwenye ma TV, walipopata malezi kutoka kwa wa magharibi na malezi ya kizungu, ndipo pale ndugu Muislam, wasala almujtamai ila ma huwa alyawm, ndio mujtamai leo umefika palipofikia. Lakini je, kuharibika kwa mujtama, kuharibika kwa kijana wako, amelala usiku akiwa mzuri, asubuhi akaamuka akiwa mbaya? La hasha. Hivi haharibiki mtoto, si wa kiume si wa kike. Je, kaharibika vipi kijana kama huyu? Bila shaka aliharibika step by step, marhala fa marhala fa marhala, ndiyo iliyomuharibu na kumbadilisha kijana kama huyu. Yabda'u bilharakati alwalad au albint fi sigharihima. Yote haya kubadilika kwa malezi, kubadilika kwa tabia yameanza kwa kijana wako wa kiume ama wa kike, akiwa hali akiwa mdogo. Vipi yataharibika malezi yake? Katika hali za udogoni, huyu kijana wa miaka 4, miaka 5, unayeishi naye nyumbani, unayemdanganya kwa peremende anapolia, hapa ndipo yanapokuja mabadiliko ya mujtama, ndipo yanapokuja mabadiliko ya mtoto wako. Lidhan, kwa hivyo tufanyeje? Yambaghi lilmurabbi, yatakikana kwa kila mlezi an yakuna mustaidda fi hadhihi almarhala, awe chonjo, awe kabisa yuko tayari kupambana na stage hii ya kijana wake, bi umuri ma, kwa mambo fulani. Kila mzazi azifahamu hizi step anazopitia kijana wake. Kama unafahamu fabiha wa neema, kama huzifahamu wewe kama mlezi wa nyumba, basi sikia ni harakati gani ambazo zinatumika katika kumbadilisha kijana wako akiwa katika hali ya udogo. Kwanza kabisa ni harakatuhu fil bait, harakati za kijana kama yule. Una kijana wako mwezi uliopita hakuwa hivi mashallah, lakini naona mwezi huu kidogo namuona na mabadiliko fulani. Haya mabadiliko yalikuja vipi? Yalianza vipi? Hukuwa makini kama mzazi. Angalia katika nyumba, kijana wako aweza kuichukua simu akamwambia mwenzake nyumbani, hebu nipige picha. Wallah, baba yuko hapo amekaa. Angalia mtoto, badala asimame apigwe picha, haimtoshi. Kuna mbwembwe fulani aziweka katika ustail fulani katika picha kama ile, ili itokee haraka ama itokee kwa namna na staili za watu fulani. Utamuona kijana amekuwekea hivi. Hebu wewe kama baba mwite kijana wako umuulize, kwani ukipiga picha umesimama na ukipiga picha umeweka vidole vyako hivi, kuna maana gani? Hebu nitafsirie. Fikra za mtoto Atakuelezea akwambie, mama, hizi ni staili za Wasafi bwana, hii ndio staili ya siku hizi baba. Baba atajichekea aseme haya basi, weka na hivi kidogo itatoka vizuri. Utaona ni mtoto wa miaka 5, lakini wallah ndiyo stage ya kuharibika na kubadilika inaanza hapo. Baba ukachukulia mzaha na ukachukulia si lolote si chochote. Kumbuka mtoto ndipo anaharibika. Angalia vijana wetu wadogo, baba niazime na mimi simu yako, mwanangu naenda kuswali, niachie baba, ukirudi nitakupa. Mtoto akachukua simu kama ile, akaanza kuifungua, akafungua kwenye bundles, akafungua data, akaingia kwa internet, atafuta vya kutafuta. Baba uko zako msikitini, mtoto acheza na simu, hujui anachokifanya katika simu kama ile. Lau utaulizwa wewe kama baba, kijana kama huyu umemwachia simu kwa muda wa saa moja, wajua anachokifanya? Jibu lako utakalolitoa utasema, kijana mdogo wa miaka 7 atafanya nini kwenye simu? Naam, wewe hujui atakalolifanya, lakini kijana aweza kuwa mwerevu kwa ulimwengu wa sasa kuliko wewe mzazi unayemlea. Na hivi lazima tukubali. Kijana atasema wazi wazi mbele ya nyumba, baba, huu ni ulimwengu wa .com, hamukuyapata haya, ulimwengu wenu ulikuwa ni ulimwengu wa kishamba. Mtoto wa miaka 7 akujibu masala kama hayo. Kwa hivyo ni harakati ambazo baba huzioni kuwa zambadilisha kijana wako, lakini ndivyo anabadilika huyo kijana wako. Mwaka uliopita alikuwa mzuri, mwaka unaofuatia kijana humuelewi, tabia za kimaajabu ajabu. Haraka ya pili ama haraka nyingine ni kupenda kuvaa nguo za kimaajabu ajabu. Utaenda dukani kama mzazi, nini siku ya Idi imefika, baba ninunulie suruali, tena ninunulie jinzi baba. Naam mwanangu, la basi. Mzazi ataenda dukani, atanunua suruali kama ile amletee kijana wake. Mtoto akiangalia taona bado, baba chukua suruali yako, sina haja ya suruali yako. Ni suruali gani umeninunulia? Mwanangu, wataka gani wewe? Akwambia baba, siku hizi suruali kwenye magoti zimepasuka pasuka, zimefanywa kama kukatwa katwa hivi, ndio suruali za siku hizi. Sasa nifanyeje? Kanunulie nyingine, kama ni hii sitovaa. Na wallahi yule baba kama mlezi nyumbani atatoka mpaka dukani, nibadilishie hii nguo. Mwanangu asema hizi si nguo za siku hizi, hii ni fashion ambayo ishatoka tayari. Ehe, nikupe gani? Nipe jinsi ambayo imekatwa katwa kwenye magoti na imekatwa katwa kwenye mapaja. Baba akaichukua nguo kama ile akampelekea kijana wake. Kijana yuwavaa mavazi kama yale, baba anaangalia, lau utamuuliza mavazi gani unamfanyia haya mtoto na unampa mtoto, jibu atakalolitoa atakwambia mtoto wa miaka 7 kwani aelewa nini? Haelewi la makosa wala la usawa. Naam, ndipo unavomkuza aharibike kimavazi. Hizo ni harakati ambazo lau hutokuwa makini kama mlezi, tutakuja kulaumiana, kwa nini mujitama umeharibika, kwa nini generation inaelekea pabaya. Harakati nyingine ama stage nyingine ambayo lazima kila mlezi awe makini sana kwa watoto wake ni ashabuhu wa zumalauhu, marafiki wa mtoto wako, masahibu wa mtoto wako. Lazima uwe makini kama baba. Hata mtoto wako awe na miaka 7, hata mtoto wako awe na miaka 10, kuwa makini sana katika hii stage, kwa sababu siku zote sahib sahib, wanavyoni wanasema rafiki ni mtu wa kuvuta. Sasa ole wako, badala mtoto wako kumvuta mtoto mwingine, Asije mtoto wako akavutwa na mtoto mwingine na atakayemvuta akawa na tabia mbaya. Fakhri baba ataiona saa nyingine, mashallah, mtoto wangu nasikia mtaani wasifika, una marafiki wengi, marafiki zaidi ya 10, asubuhi wanakuja kukuongea mlango, kukuita mkacheze. Naam, ana marafiki wengi. Je, umelahidh na kuchunguza kama baba, nani na nani anayekumana na mtoto wako, ama na nani na nani anayeambatana na mtoto wako katika malezi? Hili umeliangalia? Hujaliangalia. Umeangalia tu la mwanao kuwa na marafiki wengi, lakini hukuliangalia rafiki ni nani na nani na nani, awe ni wa kiume awe ni wa kike. Lazima uwe makini kama mlezi. Mwanangu, yule unayefuatana naye ni mtoto wa nani? Tabia zake ziko vipi? Mienendo yake iko vipi? Mbona asubuhi asubuhi anakuja kukugongea mlango mwende shule pamoja? Wallah, usipokuwa makini, pengine anafuatana na mtoto ambaye atoka nyumba ambayo ni malezi ya kishaitani, malezi isiyokuwa na mwelekeo anayoitaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mtu aifahamu hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ndefu sana, lakini tutaitaja sehemu maalum ambayo ndipo mahalu shahid. Kuna hadithi inaitwa aljalisu salih waljalisu su, marafiki wema na marafiki wabaya. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Marafiki wema ni wapi? Mtume akapiga mfano, tupige kwa haraka haraka. Akasema marafiki wema ni kama mfano wa mtu mwenye duka la kuuza miski ama kuuza marashi. Mtu wa kuuza marashi anakuwa vipi? Atufafanulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema mwenye kuuza marashi siku zote ukienda dukani kwake, vitu utakavyovichukua ni vitatu, ama vitu utakavyotoka navyo ni vitu vingapi? Vitatu. Kwanza kabisa, umeenda duka la marashi, imma utanunua. Kama hutonunua marashi, imma mwenye kuuza marashi atakupa kama zawadi. Kama hakupi kama zawadi, ukitoka duka la marashi, mashallah, utanukia vizuri. Mambo matatu. Na rafiki mbaya, Mtume kampigia mfano akasema ni kama yule ambaye anayefua vyuma ama mwenye kuchomelea. Ukienda kwa rafiki yako ambaye anachomelea, mambo matatu utatoka nayo. Jambo la kwanza, imma utanunua kile kinachochomelewa pale. Kama haununui, mwenye kuchomelea atakuchomea nguo yako kwa sababu kuna ruka matete. Kama uchomekewi na nguo yako, ndugu Muislamu, ukitoka pale utanuka moshi. Mambo matatu. Sasa masahaba wakayataka haya mafumbo yaekwe wazi. Bila shaka wakamwelewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akusudia kuwa ni rafiki mzuri ni yule mwenye kuuza duka. Kaif, ukifuatana na rafiki mzuri ambaye ni muuzaji marashi, yani huo ni mfano na ni kinaya amekitumia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtoto mzuri ni kama muuzaji marashi, ukifuatana naye atatajwa imma ile tabia alionayo yule kijana atampa na kijana wako ni tabia nzuri, ataichukua. Kama haichukui tabia ya kijana ambaye ni mzuri, basi atatajwa vizuri na yeye. Watu wakisema mashallah, fulani rafiki yake ni mtoto wa fulani, wenyewe ni watoto wazuri wote, khamsu salawat, ni watoto wanapenda mambo ya Mungu. Utasifiwa mtoto wako kwa sababu amefuatana na kijana mzuri.
Na huku kwenye rafiki mbaya ambaye ni mchomeleaji, ukikaa na kijana mbaya, mtoto wako lau atakaa pamoja na kijana ambaye hana tabia nzuri, siku ile tabia atakapomwambukiza mtoto wako ndipo utakapofahamu kwamba huyu ameishi na kijana ambaye ana tabia mbaya. Kama haambukizi tabia mbaya, atakuja ipata sifa mbaya. Sifa gani? Yule mtoto mbaya ambaye ni rafiki yake kijana wako, lau atakuja kuiba, akionekana fulani ni mtoto wako, umemuona yule mtoto, yule kijana aliyeiba jana, aliyekamatwa ni rafiki yake huyu. Mtoto wako sifa yake imeharibika ama haijaharibika? Tayari imeharibika. Ndiyo mifano aliyoipiga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ahyanan, wakati mwingine ndugu Muislam, tajidu anna alwalid, utapata huyu baba mwenyewe yatasahal an hadhihi al-umuri bal wa yuayiduha. Huyu mzazi anatasahul, anadharau na kupuuza puuza, bali wazazi wengine hutilia nguvu kuharibika kwa watoto wao. Kaifa dhalik? Tutakuja yapataje haya? Ndipo mshairi akasema, idha kana rabbul baiti dhariba, fananisha, hebu sawir katika nyumba, iwapo baba ameshika ngoma yuwapiga ndani ya nyumba, fala talumanna subyani hina yaktadu, usije ukalaumu kijana anapokatisha na kucheza, kwa sababu mwenye kupiga ngoma ni baba. Vipi wamlaumu kijana, kwa nini wacheza? Haya ndiyo malezi ya kileo. Vipi tutamrekebisha kijana ukimwangalia baba hoe hai? Malezi yake si malezi mazuri, mienendo yake sio mizuri. Maana kwa sababu wewe si baba nzuri iwapo utashika mfuko wa mogokaa na kijana wako yuwakuangalia. Wewe si baba nzuri iwapo umekaa wavuta sigara ama wampatia mtoto wako shilingi 50, nenda ukanichukulie sigara dukani. Huwezi kuwa baba nzuri abadan. Kumbuka katika jamii, anta kal abu, wewe kama baba, yurja bitahassuni akhlaki abnaika wa banatika, kuna matarajio makubwa tunakutarajia utengeneze tabia za watoto wako wa kiume, pia tuna matarajio utengeneze watoto wako wa kike. Walaysa bitahassuni ajsamihim wa malabisihim, wala hatuna matarajio kwamba wewe baba asili yako ya kuwa katika ulimwengu ni kutengeneza miwiliwili ya watoto wako ama kuwatengeneza watoto wako kinguo na kuwavisha sana. Aktharia, mara nyingi chunguza wewe kama mlezi, idha fasada almurabbi, anapoharibika mwenye kulea, idha fasada almurabbi, anapoharibika yule mwenye kulea, fasada almurabba, chenye kulelewa pia chaharibika. Ndiyo kaida sahihi ilivyo sawa. Faqidu shay'in la yutihi, ni katika aqwali al-arab. Siku zote baba asiyekuwa na mienendo, mwana pia hawezi kupata mienendo. Baba asiyekuwa na dini, kijana hawezi kupata dini. Baba asiyekuwa na mwelekeo, kijana hawezi kuwa na mwelekeo, illa man rahima Allah, isipokuwa kijana atakayepata rehma ya Allah. Wa'lam ayuha alwalid, jua ewe kama mzazi, idha faqada alwaladu man yurabbihi, kijana wako atakapokosa mwenye kumlea, mwenye kumpa mafundisho mazuri, mwenye kumpa mwelekeo mzuri, akikosa huyo Kijana wako, basi jua ya kwamba tarabba bima huwa yara, analelewa na kile anachokiona mbele yake. Na maanisha ya kuwa baba nyumbani, iwapo utashindwa kumpa malezi bora kijana wako ndani ya nyumba yako, basi ataenda pata malezi nje ya nyumba yako. Na haya pia twayasindikiza kwa msemo wa Kiswahili ambao ni maarufu, asiyelelewa, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Bila shaka mzazi ukikosa kumpa mema mtoto wako, ulimwengu utamfunza. Kama ulimwengu ni mbaya, basi ataelekea katika mkondo mbaya. Kama ulimwengu ni mzuri, na yeye ataelekea katika ulimwengu mzuri. Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani wa nafani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ndugu wa Islam, usisahau ya kuwa tumeianza hutuba yetu kwa maswali haya ya wapi wanapochukua malezi vijana wetu. Tumesema ni swali la mpasa kila mmoja ajiulize masuala kama haya. Na mwisho ya hutuba hii pia nitakuacha na maswali, kwa sababu wewe baba ama wewe kama mlezi uende ukayazingatie kila unapokaa, kila unapotembea, maswali kama haya yawe yakijizunguka katika kichwa chako, ili baada ya maswali kama haya tupate jibu sahihi na mienendo sahihi tuifuate. Yambaghi likulli walid an yas'ala nafsahu, ajiulize nafsi yake kuhusu haya maswali. Swali la kwanza na kuachia kama msikilizaji wangu mpendwa, hal a'adatta man yufidu wa yuslihu hadha almujtama? Wewe unayenisikiliza katika khutba hii ya Ijumaa, je, umemuandaa kijana ambaye atakuja kusilihisha na kutengeneza mujtamai kama huu? Ushamuandaa kijana kama huyo? Jiulize suala, wewe ni mmoja unayehusika. Suala la pili, hal a'adatta man yaqumu bi umuri usratika ba'dak? Je, umemuandaa kijana ambaye atakuja kusimamia familia yako baada ya wewe kuelekea mbele za haki? Maana familia yako lazima iwe na kiongozi. Iwapo itakosa uongozi, hiyo haitwi familia bora. Je, wewe baba umemuandaa kijana wako kuja kuiangalia familia yako siku zijazo baada ya wewe kuelekea mbele za haki? Swala lingine nakupa kama unayenisikiliza, hal a'adatta man yudfinuka wa yad'u laka ba'da mautika? Je, umemuandaa kijana ambaye atakayekuja kuzika wewe, atakayekuja kuombea wewe dua baada ya kukuzika ama baada ya wewe kuondoka? Jiulize upate najibu. Sikuweka majibu katika hotuba yangu kwa sababu ni maswali sistahiki mimi peke yangu nitoe majibu kama haya. Kila anayenisikiliza afaa akatafute majibu yalipo. Na bila shaka sote ni Waislamu, sote tunajua malezi, sote barabara yetu ni moja, sote malezi yetu ni mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na matarajio makubwa kwamba yatapatikana majibu bora, kisha tuutengeneze mujtama. Yaqulu Allahu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, wa qala aidan latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Laqad arada Allahumma an sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin.